Tanzania and East Africa, ni presenter wako hapa Joe Maya aka Joe. Nipo hapa nataka nikufungulie kipindi chetu kizuri cha challenge katika MBUYUNI TV. Usitoke. Nataka nikuoneshe kwa nini watu hawapendi nguo za mtumba. Niko hapa natafuta kuuliza kwa nini nguo za mtumba hazikubaliki sana. Unajua bwana, usitoke. Dongo, uko na MBUYUNI TV, upo na Joe. Huyo ni tafute tafute hapa wa kuongea naye. Nimempata jamani wa kuanza naye challenge. Niko na rafiki yangu amependeza kabisa, amekula kiatu chake fresh, amekula suruali yake na t-shirt yake kali kabisa. Mnamuona vizuri.
Sasa kwa jina langu mimi naitwa Kingwendulile Heno Heno.
Rafiki yangu unaitwa nani? Ingwendulile heno heno.
Heno Heno. Mwa mchaluko.
Yaani Kingwendulile heno heno kuachana na Kingwendu huyu wa Tanzania.
Heno Heno mwa mchaluko. Wachana naye huyo. Chana naye huyo. Huyo mzee huyo.
Kwa hiyo ni msanii, ni nini, ni muuza nguo hapa au?
Wewe unanionaje? Kila kitu hapa, usanii kama kawaida, kuuza nguo kama kawaida. Kwanza za kwanza nimezitupia fashion hall. Unaiona kwa raha zangu. Hii ni Tanziano.
Kweli ni kwa raha zako Tanzaniano.
Sasa je, Tanzaniano.
Tanzaniano. Sasa kiwewe Kingwendu Ngwendulile JR sisi tunakuita bana.
Yes, of course, of course. Yes.
Nimekupa mimi. Sasa wewe unapenda nguo za mtumba?
Sana sana. Kwanza ni fahari yangu pia. Wewe kama unavyoona hapo, kwanza mtumba kwa raha zangu.
Okay.
Huu mtumba unaona ulivyonitoa? Nimetokelezea kwa raha zangu.
Mimi napenda sana mtumba, lakini kuna watu wanaongelea mtumba vibaya sana, Kingwendulile. Yaani nataka mimi uniambie shida ya watu ambao wanachukia nguo za mtumba au biashara ya kufanya ya kutembeza labda nguo, vyombo. Sio nguo mtumba tu kwamba nini? Mtumba hata used, hata TV, hata godoro.
Sasa je, yaani chochote mtumba.
Ne.
Kwa mfano nitolee kwanza mfano kwenye TV. Kwanza TV ikiwa ni used, ni nzuri sana. Ishazoea umeme, haiwezi kuungua. Hata nikinunua naenda napacha kwenye umeme, haiungui. Sasa je?
Safi kabisa jamani, Kingwendu Ngwendulile yeye anakuambia akipata TV used kwanza ndo nzuri inawaka.
Ndio maana yake.
Kwa mimi Joe sitoweza, kwa Kingwendu anaweza. Kingwendu wewe unaweza.
Sana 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 sana.
Basi nashukuru sana bwana, nilikuwa na Kingwendu Ngwendulile aka comedian anayekuja. Amemaliza bwana. Mimi namtafuta mtu mwingine hapa bwana kupiga naye story hapa. Namuona kuna mwamba pale amevaa kofia fulani hivi, ana raba hivi kali hivi. Unajua MBUYUNI TV bwana, tunapenda watu wenye vipaji. Huyu jamaa anaonekana kabisa ametoka Chuga re la baba la baba.
Oza oza ni oji ngastu kama chali akunde sameku.
Oji. Meku. Ni nini hiyo kundesa?
Yaani unajua ni nimekusikiliza mbali sana nikiwa napita hii road naelekea hii road afu naelekea hii road. Yaani nikiona mic ndo natulia hivyo hapo wenyewe, yani ni masauti ya kwamba yanasike kwamba ninapobofonga hivi.
Tulia hapo kwenye mic la baba.
Yaani na wadekerea dekerea tu. Mnajua mmeongelea mitumba, mnaongelea na watu wenyewe wanaelewa elewa hayo mazagazaga mafekeche fekeche fekechu fekechu, yani si unaelewa? Lakini mimi ninachotafakari kwenye mtumba yani.
Naona kabisa
Yaani kwenye mtumba mimi ninachokihisi yani, si unajua? Kuna mitumba yengine yenyewe nakupa fashion. Kiatu yenyewe ni mtumba hii.
Ngoja kwanza. Sitaki kabisa aongee. Mwanangu wa Chuga bwana anaongea kwa ghadhabu alafu anataka kuonyesha na vifano kabisa. Cameraman, nakujua baba la baba. Nataka unipigie mpaka chini kiatu chake kwanza ananionyesha. Unajua niko na Chuga hapa, sitaki mambo madogo. Twende la baba. Nipe kwanza, niambie.
Alafu kwanza sikiliza nikupange kitu kimoja. Unajua nilipotoka huko wenyewe huko nishapiga sana marinjirinji, lakini marinjirinji yenyewe yanavyonileta hapa Tanzania, najiona kabisa nipo Ulaya. Hii mitumba tunaivaa sasa hivi wanatuletea ni ile waloshaipachua pachua, ni waloshaipakacha pakacha, wanatuletea mtumba una yeye yani. Yaani mtumba unatembea unafanya hivi.
Unalegele. Unaelea.
Mtumba gani huo unafanya hivyo? Hivi
Oya, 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 oya.
yani unakuwa unapua pua.
Basi, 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 basi. Oya, oya, sitaki sana kuendelea bwana. Kipindi cha challenge na MBUYUNI TV ni kibaya bwana, usitoke bwana. Mimi napenda sana kuonesha vitu vizuri. MBUYUNI TV kaa hapo eh.